Hatimaye Kombe la Mapinduzi mwaka 2022 limetamatika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka mshindi wa kombe hilo baada ya kumfunga bao 1-0 klabu ya Azam. Bao lililofungwa na Meddie Kagere kwa njia ya mikwaju ya penalty. Mtanange huo ulipigwa katika dimba la Amani visiwani Zanzibar. Hizi hapa rekodi 10 zilizowekwa baada ya Simba kuibuka mshindi wa kombe hilo. Rekodi namba 10. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 5 iliyopita, penalty iliyopigwa ndani ya dakika 90 inaamua hatima ya ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, ikiwa ni tofauti na miaka 5 ya nyuma ambapo bingwa wa Mapinduzi hubeba kombe aidha kwa mikwaju ya penalty au kwa goli la kawaida ndani ya dakika 90. Ila jana Simba amepata bao moja ambalo lilitokana na mkwaju wa penalty uliofungwa na mchezaji wao Meddie Kagere. Rekodi namba 9. Michuano ya Mapinduzi inaweka rekodi ya kumalizika huku mfungaji akiwa na magoli machache zaidi ukilinganisha na michuano ya Mapinduzi iliyopita. Mfungaji bora amekuwa Meddie Kagere akiwa na magoli mawili huku goli moja akilipata katika siku ya fainali dhidi ya Azam alipopiga mkwaju wa penalty. Rekodi namba 8. Simba amecheza michezo minne ya Kombe la Mapinduzi na bila kupoteza mchezo hata mmoja na bila kuruhusu goli lolote lile. Hivyo Aishi Manula anapanda boti kuelekea Tanzania bara akiwa na clean sheet zote 4. Sidhani kama tuna swali juu ya tuzo ya kipa bora hapa. Rekodi namba 7. Hadi sasa Simba na Azam wamekutana mara mbili kwenye Kombe la Mapinduzi. Azam akishinda mara moja mnamo mwaka 2019 baada ya kumtandika wekundu wa Msimbazi Simba mabao 2-1, huku Simba akishinda mara moja pia katika mchezo uliomalizika siku ya jana fainali ya bao 1-0. Rekodi namba 6. Sasa rasmi klabu ya Simba inakuwa klabu ya pili kubeba makombe mengi zaidi ya Mapinduzi, ikianza klabu ya Azam kwa kubeba mara 5, Simba akifanya hivyo kwa kulibeba kombe hilo la Mapinduzi mara 4. Hivyo bado Azam wanabaki kuwa mabingwa wa kihistoria wa kombe hilo la Mapinduzi. Rekodi namba 5. Simba imebeba Kombe la Mapinduzi kwa mara ya kwanza kutoka mwaka 2015 ilipobeba mbele ya Mtibwa Sugar kwa mikwaju ya penalty. Rekodi namba 4. Kombe la Mapinduzi mwaka 2022 ndio linakuwa kombe la kwanza kwa kocha wa Simba Pablo Franco Martin. Huenda huu ukawa mwanzo mzuri na mfululizo mzuri na bahati yake ya kubeba makombe. Rekodi namba 3. Klabu ya Azam imepoteza fainali yake ya kwanza ya Kombe la Mapinduzi baada ya kuingia fainali mara 5 na kubeba mara zote 5, huku siku ya jana ikiingia katika fainali yao ya 6 na kupoteza dhidi ya Simba. Rekodi namba 2. Klabu ya Simba inabeba Kombe la Mapinduzi mwaka 2022 baada ya kulikosa katika miaka mitatu mfululizo. Alivyoingia katika fainali za Kombe la Mapinduzi alilikosa mwaka 2019, 2020 na mwaka 2021. Lakini mwaka huu 2022 bahati imelalia mlangoni kwao na Simba wamekuwa mabingwa kombe hilo. Rekodi namba 1. Klabu ya Simba imechukua tuzo zote kubwa katika mashindano ya Mapinduzi. Tuzo ya kipa bora akipewa Aishi Manula, tuzo ya mchezaji bora wa mashindano akipewa Papi Osman Sako, huku tuzo ya kocha bora ikibaki Simba kwa Pablo Franco Martin. Azam wao wakiambulia tuzo ya mchezaji bora chipkizi ambaye imekwenda kwa Tepsi. Endelea kufuatilia Habari Kwanza kwa ajili ya rekodi mbalimbali za kibabe katika mechi na mashindano tofauti.